Kuna mchezaji mmoja leo ambaye anacheza timu ya Simba Sports Club. Mchezaji historia yake inaonyesha kwamba alisha kupita timu ya vijana ya Bombom FC ya Kariakoo. Baada ya hapo akachukuliwa na Friends Ranger ya Heri Mzozo. Mzozo akamtumia sana vizuri pale. Tena Friends wadogo, baada hapo akapandishwa Friends ya wakubwa. Baada hapo Mzozo akamtoa huyo mchezaji akampeleka Kagera Sugar. Kwanza akaenda Azam B. Akaenda Azam B, akacheza Azam B pale katika uweledi mkubwa kabisa. Baada hapo Azam ndipo akampeleka Kagera Sugar. Kagera Sugar akaonyesha uwezo mkubwa sana, uwezo mkubwa sana. Ndipo Simba Sports Club ilipompenda na ikamhitaji na ikamsajili kama fullback namba 3. Baada ya hapo akacheza Simba Sports Club.
Taratibu tunaenda kumjua, tuna connect dot tu.
Kumjua, Akacheza Simba Sports Club kwa uweledi mkubwa sana, lakini kuna kipindi kama akapata mazingira magumu hivi. Akapata wakati ngumu, wakati mgumu upi? Alikuja fullback namba 3 mwingine anakuitwa Asante Kwasi.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ikawa ngumu kwa huyo kijana, lakini hakukata tamaa. Na tunaambiwa la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Yeye hakukata tamaa. Kwa nini hakukata tamaa? Kutokana na usimamizi aliopata na Heri Mzozo, kuna fika pindi, kuna siku alikaa maskani Heri Mzozo, kwa kama hivi maskani.
Yes.
Ametulia hivi na pia Solin, mara akamwona Kwasi anakatiza. Yaani Kwasi anakatiza, anaenda zake road work, unajua ile road work mpango mzima ile. Ikabidi sasa ampigie simu, akamwambia wewe Mudi uko wapi? Akamwambia nipo home. Umelala? Umelala unalala gani unalala yani? Mwenzio Kwasi akatiza hapa pia road work unajua. Kakatiza Kwasi, hebu amka wewe. Ikabidi kweli bana akaamka akapambana. Mwisho siku mechi ya Simba na JJ Saoura ile ya kule Algeria, ndipo Asante Kwasi alipoumia misuli akaambiwa Shabalala ingia, ndio ikawa mwanzo na mwisho wa Mohamed Shabalala kukosa tena nafasi kwenye kikosi cha Simba mpaka leo hii.
Mwisho. Nini maelezo ya hiki ambacho umekieleza?
Na maelezo yake kwamba leo hii ni siku yake kubwa anakwenda kuifanya, anakwenda kuingia katika nusu ya Uislamu. Bwana Mohamed Shabalala anafunga ndoa leo katika msikiti wa Maamul. Msikiti wa nini?
Mohamed Hussein Shabalala, mmoja kati ya mafulubeki ambao mimi siku zote nimeendelea kuweka wazi kwamba namkubali sana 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 sana, na yeye anajua kwamba mimi ni mmoja kati ya mashabiki wake wakubwa sana.
Shabalala. Sana sana, kwa sababu kwanza sasa ameniambia bana mzee wa Kudere, naomba kupitia segment yako kwa mdhamini wako Chloride Powers.
Limefika hilo Shabalala bwana, leo tunaenda kupiga mpunga huko.
Chloride Powers. Wajuze waandishi wa habari wote jamani, wanaonisikia, waandishi wa habari wote wanaonisikia, na ndugu zangu wa umndani mnaonisikia, na wana Wasafi wote, bana Shabalala anawaalika saa 7 baada ya salatu Ijumaa, sio
Wakale mpunga
Yes.
Ijumaa, Ijumaa weka aini kule mbele, anafunga ndoa na mwanamke ambaye anayemfahamu yeye mwenyewe.
Ijumaa. Yes, yeah. Ndio.
Sisi tunataka tukamshuhudie tu,
yule mzazi mwenzia,
Anafuga mbwa siku hizi kwenye geti lake.
bila shaka itakuwa ni hivyo, kwa sababu alianza kutanguliza mbegu pia ndio sasa hivi anafunga ndoa.
Siku hizi anafuga mbwa mkali sana. Safi sana Shabalala.
Kwa hiyo hii hapa na hii pia tu mimi kwa nini nimemzungumzia Shabalala?
Ila Momo ndio.
Wachezaji wajifunze kwa Mohamed Shabalala. Kwenye timu kama hizi unaposajiliwa Simba ama Yanga au timu yote ambayo ni kikosi kipana, haimaanishi kwamba wewe ukachukue namba ya Chama. Nope. Nenda hakikisha kwamba unapata nafasi ya kucheza. Leo hii labda niulize mfano mmoja. Bernard Morrison kachukua namba nani pale Simba?
Bernard Morrison.
Kachukua namba nani?
Hakuna.
Hakuchukua namba ya mtu.
Ndio.
Anacheza achezi?
Anacheza.
Anacheza.
Atingishi nchi?
Anatingisha sio nchi tu.
Aisaidii klabu yake?
Anaisaidia.
Haimaanishi kile kwa mchezaji kama umesajiliwa timu kwamba tu wewe ndio ukapora namba. No. Nenda hakikisha kwamba mimi nakwenda Simba Sports Club, kuna Chama, kuna Miquissone, na mimi nitacheza.
Yes. Na mimi nitacheza.
Na mimi nitafanyaje? Nitacheza, nitaisaidia klabu yangu. Nenda kule. Ndicho kilichofanya Mohamed Shabalala. Baada ya kuja Kwasi hali ikawa mbaya Sheikh. Alikaa yupo kule hata muda mwingine unaonyeshwa, Mudi yuko wapi? Ngoja. Yule anikavaa singlet, lakini akapambana, nafasi yake imerudi leo hii bila ya shaka. Kwa hiyo jamani, leo tukamsupport George Kocha Ambangile, Mohamed Shabalala anafunga ndoa.
Zimbwe Junior.
na umwambie kama ndiye anayetakiwa
Kanzu ipo chini hapo.
Zimbwe Junior.
kufuata, sio unamwambia tu kwamba akamsupport.
Jamani, labda niwajuze jamani. Ndoa si jambo la kukurupuka wala mtu ambaye jambo ambalo mtu labda anapanga tu. Ndoa inatoka mbinguni.
Eh?
Naam, yani ndoa zinatoka huko.
Rudia waisikie vizuri. Mbinguni.
Mungu akisema George Ambangile unaoa, unashangaa tu ghafla tu. Hujui tena unaoa vipi?
Aseme
Kwa sababu
Inakuja tu automatic.
Mungu aseme hivyo bana.
mimi nishakusema nitaoa mwaka 2035 Sheikh.
Nikuta ghafla tu nimeingia nimebeba ndoo. Kwa hiyo ni wajibu wa Mungu. Kwa hiyo leo Mohamed Shabalala anabeba ndoo jamani.
Anachukua jiko rasmi.
Lakini sasa wakati napita pita bwana ndugu yangu, kuna nafasi mbili kwenye klabu ya Simba. Imebaki moja. Huyu mmoja aje kuziba nafasi ya Miquissone. Ya Miquissone.
Na si bwana mdogo Banda.
Kuna uwezekano mkubwa wa Miquissone kwenda Al Ahly. Na lile dau waliotaja wao sio lile, nakupa chukua za ndani.
Hebu lete, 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 lete.
Kwamba linazidi.
Sio 900,000. Ni dola milioni 2.
Sio dola 900,000.
Ila kitaalam kuna mimi
Shabalala amenitumia message ananiambia mwambie Bro Momo saa 2 usiku sio saa 7.
ndio. Uma saa 2 usiku? Haya, saa 2 usiku jamani.
Au muda huo na sport court ishaisha.
Haya.
Haya, basi itakuwa na kheri.
Muda huo na si ndio weekend inaanza hii?
Mimi aliniambia muda, aliniambia baada ya Juma. Hizo kesi tunarekebisha jamani, saa 2 usiku.
Tunaenda kupiga mpunga huko.
Itakuwa ratiba imebadilishwa sasa hivi. Vijana washaona.
Kwa hiyo sio dola 900,000.
Sio dola 800,000 wala 900,000. Nakupa hizi za ndani na hizi habari nimezitoa Egypt. Egypt nimezitoa hizo habari.
Egypt.
Ni dola milioni 2, isipokuwa kuna mambo ya wanaita mchezesho. Sio ya kuiba, hapana. Kuna vitu vingi nitakuelezea hapa pembeni, tukaa pembeni kwa nini imekuwa hivi wanaandika dola 900,000 lakini ni dola.
Tuwashukuru.
Na hapo hapo pia Al Ahly wametoa nusu ya uwekezaji wa matajiri wa Kitanzania, takriban kama milioni no. Yes, bilioni 10 za Kitanzania watakumchukua striker wa Brighton Tau yule.
Percy Tau.
Na tayari wapo kwenye makubaliano wakabeba, wametoa nusu ya uwekezaji.
Nusu ya uwekezaji.
Naam, naam, naam.
Nusu ya uwekezaji. Wale wametoa mzigo wa kutosha wale.
Kwa hiyo ufahamu vizuri. Dola milioni ngapi?
2.
Milioni 2.
2. Ila 9 8 kuna mambo tu hapo ya kitaalamu. Ukikaa utaniambia 9 hii au 8 hii wao wameipata wapi? Nitakupa, nitakufafanulia vizuri hapa. Naogopa sababu unajua mimi bado mdogo na ulinzi, na mimi roho bwana.
Na wewe Lofa unaweza katoka hapo akachukuliwa.
Sina, nahitaji ulinzi bwana.
Betri ni?
Kwa hiyo imebaki nafasi moja. Moja iliyobaki ni ya Chikwende, nakupa hii. Huenda akapelekwa kwa mkopo kule walipomtoa Platinum, yes.
Alipotoka Platinum.
Anaweza akatupwa kwa mkopo huko.
Sasa hii moja nasikia leo anaweza akatua mtu.
Si tumeambiwa hapa.
Hapa wamefanyia change court yenyewe anaita.
Change court.
Kwamba huyu kampikumuzia huku na huyu mwingine kampikumuzia huku. Hapa inawezekana leo ikawa hivyo. Leo hii.
Okay, hapa.
Kwanza hii leo tuhesabu hapa. Leo lilo Jumaa, afu Jumamosi, afu na kuna Jumapili.
Mpaka Jumapili.
Hapa tuangalie hapa katikati hapa. Kuna mabalaa atafanyika hapa. Watu wamepindua na meza kaka.
Betri ni
Powerlast chloride kaka.
Chloride Powerlast.
Hatari ya watu hao.
Hakikisha unatumia betri hizi katika gari yako ili uondokane na ile adha ya wakati fulani basi gari imezimika barabarani, kuna foleni, unazuia, anza kupiga mahoni, mara inakuja ile breakdown inakuja kukuvuta.
Yes. Ndio. Na kwa nini uishi kwa mashaka bwana? Mwanadamu atakiwa sio kama nywele bwana.
Hapana.
Mna mama tu. Watakiwa mwanadamu.